Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Takriban wanafunzi 1,300,000 wa daraja la tatu wameendelea na jaribio la tathmini ya mtaala mpya wa elimu, yani CBC. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amefafanua kwamba kinachoendelea si mtihani bali ni mchakato wa kupima na vilevile kutathmini utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu kwa kusudi la kubaini kiwango cha ufahamu na vilevile ung'amuzi wa wanafunzi kuhusu CBC.
Wanafunzi wa daraja la tatu wameendelea na jaribio la kutathmini mtaala mpya wa elimu kupitia mazoezi mbalimbali. Ila kufuatia kile kilichotishia kuzua mkanganyiko wa ufahamu kuhusu mchakato mzima, Jumatatu katibu wa elimu Belio Kipsang alijitokeza na kufafanua kwamba kinyume cha taarifa za awali, kinachofanyika ni majaribio ya kawaida tu kwa kusudi la kubaini hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu ya umilisi.
We've been made and given a mind frame that anything that we are putting our children through to appreciate what they have learned in the last 1 year, in the last 6 months, is an examination. We are just monitoring to appreciate, to see have they acquired the skills that they were expected to have acquired. And it is not anything that we shall use to make children progress to the next level. Our children proceed to the next level 100%.
Kauli yake Daktari Kipsang imeungwa mkono na baadhi ya walimu wanaosema ni sehemu pana ya masomo na utaratibu wa kutekeleza mtaala mpya wa elimu.
It has been going on and it will still continue, provided we beat the timeline of end of term.
Tathmini ya juma hili inafuatia shughuli nyingine sawa na hiyo iliyofanyika juma moja lililopita, ikiangazia usafishaji wa mitaa na vituo vya biashara. Wanafunzi walipohitajika kuonesha ubunifu kwa kuunda vifaa na mavazi maalum ya kutumia katika majukumu mbalimbali. Wanafunzi watatathminiwa katika masomo ya hesabu, kusikiza, kusoma kwa sauti na kuongea, matumizi ya lugha, umbo na matumizi ya sarufi na uandishi, huku wakuu wa shule wakitarajia kuwasilisha matokeo ya mchakato mzima kwa baraza la mtihani nchini baada ya kutamatika kwa shughuli.
CBC is learner-centered. So the learner is coming back to you to say, out of our interaction, this is what I'm able to do. Because we are just looking at the progress. Where have we reached? When you are traveling on a journey, somebody will be monitoring on your progress. And that's what we are doing. We are on a journey and we are looking at how we are moving on this journey.
Walimu watatumia vigezo na vielekezo maalum kutoka kwa baraza la mtihani nchini, huku alama na matokeo yakizingatia malengo ya mtaala mpya wa elimu. Kwa mara nyingine, serikali imekariri kwamba kinachoendelea sio mtihani bali tathmini ya mtaala mpya wa elimu, na kwamba hatimaye mchakato huu utawezesha kubuni sera maalum zitakazofanikisha utekelezaji bora wa mtaala huo mpya wa elimu. Shadrack Miti, KTN News.